Glory to God. Asante sana. Shukuru sana mzee. Mungu akubariki. Engineer mwenyewe. Mtaalamu wa IT. Leo niliahidi ya kwamba tutafundishana how we can have the right attitude. Ni namna gani, ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukawa na right attitude. Jina la Bwana libarikiwe sana. Manake leo tutakuwa tunajifunza how to build, how to create the right attitude kwa muombaji. Nianze kwa kusema hivi. Tuko controlled au tunadhibitiwa na kile tunachokiwaza. Kwa hiyo kama unaandika, andika mawazo. Alafu ukishaandika mawazo, unaweza ukaweka kale kamshale. Alafu andika maneno. Ukishaandika maneno, weka kamshale, alafu andika matendo. Alafu ukishaandika matendo, weka kamshale, andika tabia. Alafu ukishaandika tabia, weka kamshale, andika hatima. Kilichoanza ni nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana yake kumbe, ili mtu aweze kuongea ni lazima kwanza awaze. Na ndio maana kuna kipindi unaweza ukawa unaongea utopolo, alafu mtu akakwambia basi wewe unawaza kabla hujafanyeje? Hujaongea. Kwa sababu tunaassume kwamba mtu ili aweze kuongea vizuri ni lazima awaze. Sijaeleweka. Tunaassume kwamba mtu ili aweze kuongea vizuri ni lazima awaze. Are we together? Na kinachomtoka mtu kulingana na Biblia ndicho kilichoujaza moyo wako wake. Ukiongea wewe, yani nikikupa nafasi ya kuongea, cha kwanza nitajua imani yako, cha pili nitajua una hekima au hauna, cha tatu nitajua either wewe ndani yako una msimamo wa kushinda ama kushindwa when you speak. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sasa twende taratibu. Sema mtu. Sema mtu. Jamani, tuna sauti wote. Tuseme mtu. Mimi Mfinanga niliyesimama hapa mbele nimeumbwa na vitu vikubwa vingapi? Nimeumbwa na vitu vikubwa vingapi? Nimeumbwa mimi na roho na nafsi na mwili. Kwa hiyo tuseme maneno haya kwa pamoja. Sema mtu ni roho, anayo nafsi na anaishi kwenye mwili. Okay, sema mimi ni roho. Jiambie wewe mwenyewe sasa, mbona unaniangalia mimi mtumishi wa Mungu? Weka hapa mkono. Maana wengine wanataka tulazimishane. Sema mimi ni roho, ninayo nafsi, ninaishi kwenye mwili. You are a spirit having soul living in a body. Roho yako iliumbwa kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26. Maandiko yanasemaje? Na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Let us create a man with our own image and likeness. Kilichokuwa kinaumbwa pale ilikuwa inaumbwa roho ya nani? Ya kwako. Hebu sema roho yangu ilikuwa inaumbwa. Tunaenda sawa watumishi wa Mungu mpaka hapo. Twende vizuri kwa sababu ninapokwenda ni pazuri. Ninapofundisha habari ya kutengeneza mtazamo, sio tu kwenye maombi, lakini hata kwenye maisha ya kawaida itakusaidia sana. Kiuchumi, kiafya, kivyovyote vile, kimahusiano, in every aspect. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu akaiumba roho ya mtu kwenye Mwanzo 1:20 na ngapi? 6. Na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. We look like God. Wangapi wanaamini kwamba tunafanana na Mungu? Nipungie mkono hivi juu. Tunafanana na Mungu in term of spiritual. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu gani? Yohana 4:24 anatupuvia kwa kutuambia mtu ni roho. Amini, ule mstari unasema Mungu ni roho na wao wamwabudio yeye imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kumbe tunafanana na Mungu kwa jinsi ya rohoni.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo we look like God in term of spiritual, katika jinsi ya kiroho. Lakini sio tu katika jinsi ya kiroho. Nikiingia ndani kidogo, Biblia ya Kiingereza inatumia neno character and image, means we have got the power, the same same power ambayo Mungu yuko nayo. Kwa hiyo alivyokuwa anamtengeneza mtu, alichukua power ya Mungu akaweka ndani ya nani? Ya mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana Timotheo anaambiwa na Paulo, mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Mungu alipokuwa anakuumba katika ulimwengu wa kiroho, kabla hujaonekana katika ulimwengu wa kimwili, when God created you, he put something so special. My God, my Lord, I feel like preaching. He put something special inside of you. When he put something special inside of you, hiyo ndo maana Daudi anasema nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha sana. My God, my Lord. Nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha sana. Maana yake alikuwa anazungumzaje? Anazungumza there is ability, there is a potential, there is a power inside of me. Oh, Efeso 3:20 anasema na atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Mungu akatengeneza roho. Alafu alivyotengeneza roho, nisinogewe muda. Alivyotengeneza roho, bado. Alivyotengeneza roho, akaja akatengeneza kitu cha pili. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, leo nafundisha mpaka I feel like I'm teaching it. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, maandiko yanasema akachukua mavumbi ya ardhini. Akachukua mavumbi ya nini? Mmezoea kusemaga mwanadamu ni udongo na udongoni atafanyaje? Okay, God took the mud from the land, from the earth. Afu aka create huo mwili wako wa nje, huo unaolingana nao, huo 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 huo. Bro, njoo. Kamanda, njoo, njoo, njoo. Njoo. Weka hapo vitu. Unafahamu yale masanamu yanayovalishwaga nguo kule kwenye maduka? Stay like that person, yani. Wangapi tumewahi kusoma biology hapa tu? Biology kila watu wamesoma tena form 1. Mnazikumbuka characteristics of living things? Si ndio eti? Locomotion, respiratory, madudu gani? Wamezaji najua mnakumbuka. Okay. So Mungu alipochukua udongo akatengeneza kitu kinachofanania na hiki. Sasa bro, in recent utakuwa udongo by the way. Umeona? Kwa hiyo akatengeneza kitu kinachofanania na hiki. It was a mud. Kilikuwa hakiwezi kutembea, kilikuwa hakiwezi kufanya, kilikuwa hakiwezi kunyanyua mguu, kilikuwa hakiwezi kunyanyua mkono. It was something ambacho kilikuwa kimekaa kama yale masanamu ya kuvalishwa nguo. When God created, huo ni udongo umesimama, sanamu lisilofanya chochote. Alafu anasema hapo hapo kwenye hiko kitabu cha Mwanzo 2:7, anasema akaipulizia pumzi ya uhai. Ukiangalia neno pumzi kwenye Biblia za Kiebrania anamaanisha akatia roho. Manake Baba alipofanya sasa, simama kama ile sanamu kabisa. Nikipuliza pumzi mzee unarudi kwenye hali yako ya kawaida, au sio? Okay. Alafu Mungu alipotengeneza hivi akapulizia pumzi, akawa nafsi hai. Emsema nafsi hai. Kwa hiyo nafsi ni matokeo ya muunganiko wa roho pamoja na mwili. Mwanzo 1:26 Mungu anaiumba roho ya mwanadamu. Mwanzo 2:7 anachukua madongo anatengeneza body structure hii ya nje isiyokuwa na sifa za mwanadamu. Anachukua roho aliyoiumba kwenye Mwanzo 1:26 anaidumbukiza kwenye mwili aliyoumba kwenye 2:7. Anapochukua roho yake na kuidumbukiza, ambayo ndo Biblia imetumia neno pumzi, anapodumbukiza pumzi inakuwa nafsi hai. Tunaenda sawa, watumishi wa Mungu? We have spirit, roho, alafu tuna nafsi, alafu tuna mwili. Hivi vitu vyote vikiunganishwa kwa pamoja ndio vinakutengeneza wewe unayetazama. Roho anawakilisha ulimwengu wa kinini? Asante, hapa wamepata. Ingekuwa darasani ningesema mwapigie wa makofi. Roho anawakilisha ulimwengu wa kinini? Na mwili anawakilisha ulimwengu wa kinini?
Alafu kuna mwana hapa yupo katikati anaitwa nani? Huyu nafsi yeye ni middleman,